Namna sahihi ya kutumia kitunguu saumu katika misingi ya kuleta matokeo makubwa katika upande wa nguvu za kiume kwa wanaume. Sikiliza video hii kwa ufupi, itakusaidia. Mwanzo nilizungumzia juu ya kitunguu saumu namna kinavyoweza vikasapoti upande wa nguvu za kiume na ukapata matokeo mazuri, lakini sikuelekeza nini ukifanye au utumiaje hichi kitunguu saumu. Sikuelekeza namna unavyoweza kukitumia hichi kitunguu saumu ili kikaleta matokeo mazuri zaidi. Sasa kupitia video hii nakuelekeza. Labda nirudie kwa ufupi. Nimesema hivi, kitunguu saumu kina allicin. Hii allicin inasaidia zaidi kuongeza kipenyo cha ile mishipa ya damu mwilini, hasa katika maumbile yako ya kiume, hali ambayo inasaidia mzunguko wa damu kuwa mkubwa sehemu zote za mwili, hasa katika maumbile yako ya kiume, hali ambayo inasaidia maumbile yako kusimama very strong wakati wa tendo la ndoa. Kuna baadhi ya watu walienda kujaribu na walipata matokeo. Sasa nataka nikuelekeze kwa ufupi jinsi ya kutumia kitunguu saumu ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi. Iko hivi, kutumia kitunguu saumu kuna namna mbalimbali. Sasa mimi nitakuelekeza namna moja kwanza, halafu kafanyie mazoezi ya kutumia hicho kitunguu saumu katika namna hii, itakusaidia. Asubuhi unapoamka, kabla haujala chochote, chukua kile kitunguu saumu, okay? Kile kitunguu kata punje mbili au tatu, okay? Alafu zile punje zimenye. Ukishazimenya tafuna. Uwe unatafuna pamoja na maji ya uvuguvugu au maziwa ya moto. Kunywa kila siku asubuhi kabla ya kula chochote. Hii itakusaidia katika kuongeza nguvu ya usimamaji wa maumbile yako ya kiume. Na ukiona bado, basi utachukua namba kwenye bio au utachukua namba hapa chini, nitaweza kukusaidia, utarudi katika hali yako ya kawaida. Karibu sana.